Yes, hii ni Kitenge TV. Right now tuko na Tundamani na kichwa cha habari zaidi ni lile sakata la tarehe 8 lilotokea. Sasa hivi kila mtu anasema bwana, anasema bodi ya michezo inalalamika, wanasema pia BASATA analalamika, lakini pia TFF wanalalamika, Simba pia wanalalamika, yani kila sehemu na mashabiki pia wanalalamika. Wewe wakati unaona hili swala linaendelea katika mitandao ya kijamii, picha gani uliiona mwanzoni kabisa toka mechi, siku ya mechi mpaka hivi sasa, kitu gani ambacho unakiona?
Mimi kama shabiki nilienda uwanjani, nimeona situation yote, na bahati nzuri au mbaya, mimi nilivyoingia pale niliingia toka kama watu wanne hivi, lakini nilivyoingia pale wenzangu wote, kwa sababu mimi nilifika kama saa 7 hivi, yaani nafika tu wenzangu wakaingia, mimi nikasema sasa mimi saa 11 nizugezuge hapo kwenye gari, nikaa kwenye gari nikawasha tu AC, nikaa kwenye gari nisubiri time kama saa 10 hivi ndio nitumbukie ndani. Kufika pale ndio nikasikia hiyo habari ya mechi imesogezwa mbele kutoka saa 10, saa 11 mpaka saa 1. Nikawaza kwa nini mechi imebadilishwa muda mchache hivi? Yaani mimi nafikiria nikawaza, kwa sababu kama mwana michezo watu kisaikolojia washajipanga kama wanacheza saa 11 afu baadaye wanapeleka kwenye saa 1. Yaani automatically tuko tunasema kila mtu lazima atoke mchezoni. Kwa hiyo nikasikiliza, lakini nikaona lakini saa 11 mpaka saa 1 sio mbaya. Na sababu yenyewe nilipewa kwamba siku ya mheshimiwa, sababu wewe VIP pale na hamna hata kiongozi mmoja ambaye amefika. Nikapewa sababu sijui viongozi watakao waje pale sijui nini nini, nikaona sio kesi. Kwa baadaye nikaona gari la Yanga linaingia. Nikaona Yanga wameshuka, mimi kwenye gari nawaona wameshuka wameenda kupasha sijui baadaye naona Yanga hao wanaamsha.
Shangaa.
Ni tukio fulani hivi ambalo kiukweli fulani ni tukio fulani la kijasiri sana. Yaani tukio fulani hivi ambayo ukiwa so strong hivi huwezi kukifanya.
Lakini kikubwa zaidi umesema kwa sababu tu viongozi hawajafika, lakini pia tumemsikia waziri mkuu pia anataka kujua ni kwa nini mechi haikuchezwa, anataka apewe taarifa ni kwa nini mechi haikuchezwa siku ile na kwa nini muda ulibadilishwa. Sasa nadhani hata kiserikali pia imekaa kitofauti. Sasa
Basi mimi sababu haraka haraka ambayo nimepata pale kwamba mgeni rasmi sijui yuko katika sehemu nyingine, kwa hiyo mpaka amalize kule ndo aje huku. Kwa kama waziri mkuu kahoji ni kitu gani? Kwa hiyo sababu mimi nilikuwa naijua ambayo sio sahihi, basi sijui ya sababu gani, lakini kitu kikubwa ni kwamba sababu timu zilikuwepo zingecheza tu, kwa sababu ujue watu walipa hela zao, muda wao, tumetoka mbali. So jua ile, yani watu sio sisi tumeacha vitu vyetu tumeenda kuangalia mpira. Hata mimi kwa this time yani tiketi nimekata mwenyewe zote, sio kama kama kipindi kifulani napiga simu tu napewa tiketi, lakini kipindi hiki ni mechi hii yani nimekata tiketi mwenyewe zote za VVPA, nimekata zote. Kwa hiyo gharama zimepotea, watu muda wao umepotea, kuna watu wamekata mandege, kuna watu wametoka mbali, kuna watu wametoka Kigoma kwa mguu kufuata game. Kwa hiyo it's not fair yani sio kitu sahihi. Yani mtu ambaye amefikiria kwa kama sio serikali, yani kama sio serikali basi maamuzi aliyofanya ni kujifaidisha mtu mwenyewe. Labda kaona nje watu wengi, muda bado saa 11, sababu hata sisi kwenye show tunachunguliaga bwana, watu bwana bado hawajajaa, kwa vipi wewe muda kidogo kwa hiyo inaweza kwa labda wao wameona kama kibunda kitapotea, watu subiri kwanza waingie ingie, sababu nje mimi nimekutana na watu wengi sana.
watu wajae chili kwanza kidogo.
Kwa hiyo labda maybe kama sio serikali, kama ndo huko atakuwa amekosea sana, kwa sababu kitu kikubwa
Ukikutana na swali hili kwa mashabiki wengi kwamba Yanga wana makosa, wewe unalitafsiri vipi? Wana makosa, hawana makosa kwako wewe sasa kama Tundamani?
Hawana makosa.
Kwa nini?
Time ya game iliyobadilishwa ni muda mchache sana, at least ingekuwa hata masaa 8 10. Kama mechi ya Azam umebadilisha muda kwenye pre-match meeting asubuhi, at least masaa kadhaa yapo, lakini pale ni masaa mimi saa 7 pale nafikiri ndo na taarifa hiyo. 7, 8, saa 8, 9, 10, 11, yani masaa matatu before, afu unahairisha mechi kubwa namna hii.
Saa 8 ilikuwa saa 8:30.
Hata mtu ambaye kama sio serikali, kwa sababu nikajua serikali, kwa sababu serikali nchini kwetu serikali ina nafasi kubwa sana Kwa sababu serikali ndio kipindi cha corona imestopisha game, imestopisha ligi. Serikali ndio hiyo hiyo kipindi cha corona ligi zingine zimechelewa kuanza, yeye ndo karuhusu ligi yetu imeanza. Kwa serikali ina nafasi kubwa kwa upande wetu. Sio
Lakini waziri mkuu naye anauliza sasa.
hata kama serikali pia haijui hilo swala, basi mimi tena hapo siko upande wa TFF. Kama serikali pia haijui, basi mimi sitokuwa upande wa TFF.
Tufanye hivi sawa. Kama Tundamani tunashauri nini sasa? Ingekuwa sasa tunashauri nini kifanyike, labda lishatokea, nini kifanyike? Wapewe pointi 3 Yanga, mechi irudiwe, ama kitu gani kiamuriwe ili mambo yaende sawa kwa wananchi pia?
Kumpa pointi 3 Yanga sio kwamba Yanga hajafanya makosa, kwa hiyo Yanga ndio yuko sahihi. Sijamaanisha hivyo. Kwa sababu kumpa pointi 3 mtu inatakiwa muda uliopangwa, watu wamefika on time, sio nimeelewa. Muda umepangwa afu kabadilishwa. Kwa hata Simba ingekuwa na mawazo kama Yanga pale wangefika saa 11 na wangepasha sio nini, na hata mechi hata Yanga Simba wangewahi pale kufanya nini? Mechi isingechezwa muda huo. Huo kipindi ambapo Yanga wanapasha, Simba nao wangefika mapema wangepasha. Wakawa wote wakawa timu mbili zote zipo.
Zote zinapasha.
Zote na ziko uwanjani. Refa hamna, ungecheza nani? Bodi ya ligi refa anaweka pale, wanaleta pale saa 10 saa 1. Wewe mwenyewe mmeenda saa 11 mnacheza ligi ya nani? Wenye ligi wamesema mechi saa 1. Labda mechi ya kirafiki tukicheza Simba na Yanga. Tuwafaidishe washabiki basi tucheze mechi ya kirafiki ili watu viingilio vyao vimeenda nani. Lakini point kubwa mechi ya ligi imebadilishwa mpaka saa 1. Kwa Simba wako sahihi kwenye swala la muda uliobadilishwa. Yanga wako sahihi katika muda ambao umepangwa mwanzo. Kwa kila mtu yuko sahihi kwa wakati wake. Yanga yuko sahihi, yani mtu anakuambia yuko correct lakini katika wrong way. Ndio Yanga. Yanga yuko sahihi lakini kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwenye muda uliopangwa mwanzo Yanga amewahi na amefanya kila kitu amefanya. Lakini sasa amefanya pale kuna nani? Hakuna hata mtu mmoja wa ligi ambaye anaweza kumuona na akampa point 3. Hakuna. Sio umeelewa? Yaani sasa Simba wamefika muda ambao umepangwa na TFF mara ya pili. Wamepasha. Kwa Simba pia ndio ingetakiwa point 3. Kwa sababu kwenye watu wa ligi ndio wamefanya hivyo. Lakini swala la wewe unajua mtu akipa point 3 hapa inakuwaje? Yaani mtu asipopeleka timu uwanjani kuna chache kushuka daraja pia. Sasa Simba na Yanga watamshusha daraja nani?
Waje.
Tatizo hilo.
Simba jana wamesema kwamba bwana, ikiwezekana Yanga washushwe madaraja mawili.
Moja tu eka eka. Sio mawili, moja tu eka eka. Kwanza Yanga tuwaonee huruma tu. Sasa stage waliofikia hii pia kama vile daraja la kwanza. Kwa tuwaonee huruma. Kwa shusha daraja hivi. Mimi naangalia hata Yanga waking'ang'ania pointi wapi tu. Kama wanataka pointi zetu. Yaani kwa pointi tatu sisi hatudhuriki. Kwa sababu tatu kimpa pointi tatu basi tunaongoza ligi na bado sisi tunashinda mechi zingine na tutashinda nini na tutakuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi pointi tatu sisi hatutaki, yani Simba hawataki tu pointi tatu Yanga. Tunataka heshima tu kwa Yanga. Kumfunga Yanga respect. Kama tumemfunga.
Mlipanga kumfunga magoli mengi sana.
Yaani Simba sasa hivi ni Simba bora, ni Simba ambayo inamfunga mtu yoyote. Kwa kama Simba anamfunga mtu yoyote, mkubwa yoyote anafungwa na Simba, watu wakubwa wanaihofia Simba. Why si Yanga? Tena Yanga sasa hivi yani Yanga ni underdog kwa Simba. Yaani Yanga unaona kabisa hadi nchecheme nchecheme. Watafuta goli na Lipuli, watafuta goli kweli. Igo sijui nini daraja kwanza watafuta goli mpaka penalti. Unaona sasa hivi Yanga kweli. Yaani Yanga sasa hivi yani ni wapinzani wangu na waheshimu, lakini point kubwa ni watani wangu na waheshimu. Point kubwa ni kwamba wanatakiwa wafanye vitu vya mpira waonekane. Yaani unajua kuna hata sasa hivi mshabiki wa Yanga yeyote anajua kabisa ni ndio maana mechi gari lilivyorudi tu mashabiki wote wanashangilia. Wangu wataki burudani. Simba kigeuza mashabiki wakishangilia.
Lakini walikuwa wanadai hela zao.
Hakudai hela ni kitu kingine. Unajua sisi uchumi tumetofautiana. Mtu mwingine hatujali. Mtu mwingine muda ni mali kuliko hela. Wako pale ndani. Kwa mtu mwingine hela ni mali kuliko muda. Wapo mule ndani. Kwa kuna watu wengi, mtu mwingine akatafuta hela yake kwa muda mrefu, kaomba, kakopa, kafanyaje, kaangalia mechi ya Simba naye.
Tembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka
Yeah, kwa sababu mtu mwingine ni kwake yeye muda sio yani kwake yeye yani mechi ndio muhimu. Kwa wale ndio tunataka tuwafikirie sisi, hata Yanga kwenye maamuzi, mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga ningewafikiria watu wako.
mashabiki wa Yanga kwanza.
Hata kabla sijaondoka yani ningeongea nao lazima, kiongozi au msemaji wa timu wa Yanga angeongea na watu wake. Jamani, sisi tumeamua kufanya 1 2 3 4 kwa sababu mashabiki sisi tunawaheshimu, lakini sio mtu unatoka tu poa kwa sababu wale watu Yanga wametoa timu kwa sababu wanajua kinachofuata.
Kipigo.
Wanajua kwamba basi timu yetu dhaifu, kwa bora tupate time hivi Yanga Simba walegezwe legezwe na kana Kaizer Chiefs huko walegezwe legezwe, wakija huko at least nao majeruhi. Mimi nimeshukuru kwa sababu pia naenda Kaizer Chiefs sina majeruhi yoyote. Wameweka historia nyingine, sio mabingwa wa historia. Wameweka historia nyingine Ya kuweka mgomo ambayo wenzake hawajaika.
ya kuweka mgomo.
Kwa hiyo anaendelea kuwa bingwa wa historia tu. Lakini sio bingwa kabumbu. Simba ni bingwa wa mpira. Yanga ni bingwa wa historia.